Ally Kamwe ana roho mbaya kama nyoka, na ninakwambiaga kila siku hakuna mtu mwenye roho mbaya kama Ally Kamwe.
Ana roho mbaya.
Anapenda kila siku, sio watu wa kunungunika tu.
Sasa mbona mtu poa kabisa yule pale?
Nani?
Ally Kamwe.
Poa kwako. Wewe unaenda unaongea naye, poa kwako. Lakini mchungu kwa Simba.
Ally Kamwe.
Na haswa washabiki wa Simba. Nimemsikia pale kamweka yule nini wanasema yule
Engineer. Nani?
Yule wachezaji yule, ukitaka mchezaji unaenda unamuona kwanza yeye yule ndio unapata mchezaji anaitwa nani yule?
Agent.
Agent. Wamemweka pale agent bwana anaongea. Sasa tumeshamaliza. Msiwe na wasiwasi nini na nini. Na Ally Kamwe naye anasema tunaenda kuweka bango kubwa. Yani wanatafuta design ya kumtangaza mchezaji anayotoka kwa Walumendagu.
Walumendagu ndio.
Walumendagu si ndo sisi Simba Walumendagu.
Yaani Walumendagu maana yake Simba.
Walumendagu. Yaani Walumendagu, yani wanachukua mtu kwa mwanaume aliyekamilika, Walumendagu ndo sisi.
Kwa wanachukua basi.
Wanachukua pale mtu. Na ndo sasa wanasema wanataka kutengeneza bango zuri kubwa, aonekane Kibu Dennis mkandaji.
Hawajasema Kibu.
Wamesema nani?
Wamesema mchezaji yuko mjini hapa.
Sasa mjini hapa hapa nani?
Dube.
Dube wa nini? Dube si anafanya mazoezi kule kwao? Dube ana timu. Dube ana timu.
Sasa tunataka wamtambulishe Dube.
Hata mimi nakwambia kwa Mungu sio Dube.
Ni Kibu.
Kibu Dennis. We unajua anataka bei gani Simba?
Bei gani?
Mimi mahela sijui kuyataja. Mshahara milioni 3 sijui milioni 4. Sasa wewe Simba watamlipa milioni 4, waitoe wapi? Milioni 4. Hiyo yenyewe hiyo mpaka sasa hivi tunahangaika.
Mimi nimesikia zaidi ya hiyo.
Ya wanaomlipa Simba.
wanaotaka kumlipa
Sasa mbona hatii saini? Bado anazunguka anasema ngoja namsubiri mwanasheria wangu. Mpaka sijui anatoka Ulaya sijui wapi.
Inawezekana anamsubiri mwanasheria.
Muda unaenda huu. Wewe bwana wewe tusubiri. Labda Simba waingie na wenyewe front.
Sasa wameshaingia wameweka mkataba pale. Kijana Amegoma.
kasaini. Kwa nini? Kwa nini anaenda wapi?
Labda anataka makombe.
Makombe gani? Kwa hiyo makombe yako wapi?
Simuona anaenda Jangwani.
Sasa ndio anayafuata kule. Sasa unakataa nini mdogo wangu?
Kwa anafuata makombe.
Lakini aangalie na yeye, namtahadharisha. Aangalie, afikirie mara mbili. Hizi timu za Simba na Yanga afikirie mara mbili Kibu. Simkatazi, ni maamuzi yake yeye. Lakini afikirie mara mbili. Asiangalie pale anapokanyagia kwenye kiatu. Aangalie anapoutupia mguu. Je, unaingia pazuri au umeingia kwenye shimo au kwenye kichaka au kwenye miba itanichoma. Hizi Simba na Yanga kaka, kama upepo huu. Saa hizi kipindi cha nini?
Kipupwe.
Kipupwe maana yake nini?
Kipindi cha upepo.
Upepo tu, upepo ukikaa vizuri ndio hivyo. Ukiyumba asije akaomba kurudi tena kwetu.
Hamtampokea.
Wewe umetuacha kwenye njaa, unarudije sasa sisi?
Nyinyi mna njaa?
Sasa kwa nini tunakosa ubingwa?
Bosi anasema hela ipo.
Iko wapi? Wangemwacha Kibu aondoke. Kamekataa kusaini kale.
Kwani MZEE Saidi wewe utaumia ukisikia Kibu anaondoka?
Waliondoka wengi. Na nimeumia na wengi. Hata yeye ni mchezaji wangu, lazima niumie. Kwani wewe ukimwona mke yupo kwa mwenzio na alikuwa mke wako huumii?
Inauma hii.
Na mimi nauma, Kibu ananiuma. Sasa tunafanyaje? Ndio tunatembea barabarani unajikuta unaongea peke yako.
Peke yako.
Vipi? Kibu? We sijaongea habari ya Kibu. Sasa mbona unaongea mzee? Mimi nilijua bana we kichwa, yani Yako mengi unawaza Kibu, ukija ukianza na njaa na yenyewe inaleta shida, mtu ndio anakuita.
Yako mengi.
MZEE Saidi Kibu Dennis bana naenda Yanga. Sijakuuliza hicho.
Nilikuwa nakusalimia.
Nilikuwa nakusalimia. Haya bwana, nashukuru bwana. Yule mzee anachanganyikiwa yule. Sina kwambia.
Sababu Kibu.
Kibu anaenda.
Sasa MZEE Saidi hujamalizia kunielewesha kile kibango kilichoandikwa kwamba sasa unaingia mkoa wa Mara. Kwa nini hakijaandikwa karibu mkoa wa Mara?
Sasa wale watu sijeuri.
Wale jeuri. Watu wa Mara.
Watu wa Musoma watu wa Mara wa Musoma wapi wamenyooka hivi. Ndio sawa sawa na Waarabu. Mwarabu akiamua lake wewe huwezi kumzuia. Na yule alitaka kuondoka siku ile ile, watu wakaniona mimi naongea kama nafanya porojo, alitaka kuondoka siku ile ile.
Aloka dakika 20.
Dakika 20 ile alifanya tena. Umenikumbusha kuna kocha mmoja alifanyaga hivyo hivyo kama wa Simba. Huyo kocha Afrika alikuwa kocha wa kwanza kama anatua Afrika anafanya kazi, wakizitafuta CV zake Afrika ndo alikuwa mtu wa kwanza au wa pili. Simba walimtoa Brazil, alikuwa anaitwa Steve Kasmiri.
Kasmiri.
Yule aliondokea Morogoro hakumwaga mtu yoyote.
Akaondoka kimya kimya.
Safari usiku kwa usiku kaja katua Alivyotoka kule, alipofika gesti akachukua vitu vyake uwanja wa ndege.
Yule
Huyo asubuhi yake tunasikia kocha wa Simba aga ondoka, iacha Simba.
Haya marudio haya.
Si tumezoea
Mmezoea kuachwa.
Kuachwa. Si tulishazoea, wanakuja unakaa nao siku mbili. Na siku zote nikwambie, Simba ndio yenye kujua kutafuta makocha wazuri Tanzania. Mtu yote asikudanganye.
Mbona hawakai sasa?
Hawakai sasa, amekutana na zunguzungu.
Zunguzungu ndio.
Hela hamna.
Hela hamna.
Wanataka hela, kakutana na hela ya kubabaishia, kakutana na timu mamagwe mamagwe. Wewe bwana funga hilo goli ule kule, au unatambaa namna unatoka unakuwa goal kick. Hiyo ndo niliniacha hoi. Hiyo Zanzibar hiyo. Hiyo ilikuwa Zanzibar mwanangu.
Nani wewe?
Tukiwataja wanakasirika.
Wewe wataje bana.
Bana wewe, si yule nani yule?
Nani? Onana.
Si afadhali ya Onana. Onana si alishindwa tu kufunga.
Funga funga.
Fred funga funga wa wapi? Si ndio Fred yule Michael? Si ndio alianza siku ile yule? Kapewa pasi bwana na yule mtoto Miquissone. Twanga goli hilo. Nikaona imeenda hivi imetoka nje. Mwarabu anatikisa kichwa na mimi huyu hatunaye tena huyu. Anatikisa kichwa anasema hawa Simba mimi wamekuja kunidhalilisha mimi hapa. Wananidhalilisha kwao mimi. Mimi na, yani mimi. Akigeuka kwa yule mwenzie anamwambia bwana tata vipi? Anamwambia bwana tumalizie hii mechi tuondoke. Na alipochukua ule ubingwa akakaa kwenye benchi pale. Akaanza kuutwanga. Anafuta machozi. Yule mzee analilia nini?
Wakati kachukua ubingwa.
Wakati kachukua ubingwa kumbe anajua afadhali nimeondoka tena hiki kibakuli. Yaani mimi nilikuwa nitoke mtupu. Sasa nimepata hiki kibakuli.
Nakufa nacho.
Hiki ndo nakufa nacho. Na mimi nikiulizwa nilichukua ubingwa maana ule sio wanaopromote. Maana ile ligi ilishakufa mdogo wangu. Ndo na wale sisi ilikufa kwa sababu nao walipata wanachama wa CAF. Kwa hiyo wakasema haina haja kwa sababu na sisi tuna shirikisho letu, tumepata wanachama. Sasa hii wanairudisha kama vile kuwepo na undugu wa kawaida. Sasa ndio wanataka kutengeneza kupromoti ili kusudi ukichukua ubingwa wa muungano unakwenda klabu bingwa. Na ndio zamani ilikuwa hivyo. Zilikuwa zinatoka timu sita na huku timu tatu zinakuwa sita. Mnatwanga ligi ya muungano. Sasa ile ikaja ikapotea. Sasa walivyoirudisha Yanga na wangeenda mjomba Yanga. Tungekisikia kile.
Mngekisikia.
Tungekisikia babu kwenye vyombo vya habari.
Kwa na hasira ya makombe.
Walivyokuwa na hasira na zile hela. Tena hela wamepewa pale pale. Mohamed Hussein njoo uchukue. Namuona dogo anasogea pale. Mara namuona Chama na mimi huyu bado yupo kumbe. Hajaondoka. Mimi nikajua kaisha sepa na anavuta mguu. Nikasema sasa ugonjwa gani? Yaani ninachotaka kukwambia mdogo wangu, huu ni upepo Yaani sisi tunapitia kwenye upepo kwa watu wenye akili zetu, wenye kuijua Simba.
mnaopitia.
Sisi tunapita tu kwenye upepo mgumu. Upepo ukikaa sawa, jazi litatembea.
Chama yule.
Mwacha aende. Mimi mbona nilishasema Chama tu aondoke siku nyingi.